Napenda kuwashukuru kwa shughuli yetu hii ambayo tumeianza saa 4 asubuhi siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023, kuwarehemu rafiki zetu, marafiki na wazee wetu waliotangulia katika haki za Mwenyezi Mungu. Shughuli hii tunaifanya ikiwa rasmi ilianza 2011 na muasisi wake akiwa Cisco Mtiro, na tulianza kufanya shughuli hii kwa sababu tulianza 97 kucheza mpira wa miguu kama bonanza ambayo ilifunguliwa na Kikwete, lakini baada ya hapo kwa sababu ya umri ulisogea tukaona hatuwezi kucheza mpira tena. Tukaamua sasa tuwarehemu wale ndugu zetu na rafiki zetu waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo kuanzia 2011 tulianza shughuli hii na tunaifanya kila mwaka mwezi wa 11, weekend ya mwisho ya mwezi wa 11. Mwaka huu nafurahi sana, watu wamejitokeza kwa wingi, michango ilikuwa mingi na watu wanaendelea kuja. Hapa baadaye tutakuwa na dua ya Kiislamu na ya Kikristo na vile vile tutakuwa na chakula, na baada ya hapo marafiki wataendelea na maongezi na burudani, stories za hapa na pale. Vile vile tuna mpango, huenda kama tutafanikiwa kwa mbele, shughuli hii tuifanye iwe ni ya kitaifa badala ya kuwa ya Dar es Salaam peke yake. Nashukuru sana kwa wote walioshiriki, kamati kiongozwa na mimi mwenyewe Richard Dillon, kifuatiwa na Amiri Rashid, Mwidini Issa Michuzi, Zainul Dosa, Jeff Nasa, Max Rutihida, Joe Olela, na wengine ambao Martin Gadada na wengine wote ambao wameshiriki pamoja. Asanteni sana, karibuni sana. Hivyo tunawashauri wale ambao watakuwa wanaguswa na shughuli hii, basi huko mbeleni wanaweza kutufikia kwa namba tutakazo tunatoa, wakaparticipate kwenye kuchangia kwa mawazo, kwa hali, kwa pesa na kwa maombi vile vile. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mimi naitwa Amina Saleh Mbonde, ni mdau wa miaka mingi katika kundi chetu cha kumbukizi cha kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ndugu jamaa na marafiki. Kwa kweli, kwanza nafurahi sana kwamba ni wengi waliopokea wito kuja siku ya leo ili tuweze kufanya maombi na sala kwa pamoja na dua. Kwa hiyo hicho peke yake tayari kimenifanya mimi, kimenihamasisha na kunitia nguvu kwamba tuko bado tunakumbukana. Leo kwanza ninafurahi sana nakutana na ndugu wengi ambao sijakutana nao muda mrefu. La pia kila kitu maandalizi yamekwenda vizuri, chakula kiko on time, drinks tunamsubiri tu shehe mkuu aje. Padri mnaona kama mnavyoona padri tayari ameshafika. Kwa hiyo tunamsubiri tu shehe mkuu aje ili tuendelee na ratiba yetu ya siku ya leo. Kama mnavyoona majina ya ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki, hata wale ambao hawajawekwa leo tutaweka tena next time, kwa sababu ni wengi sana ambao wametangulia na sisi tumeshapita na umri, kukumbuka inakuwa shida. Lakini leo mathali tumekutana wote, tuko ndugu, marafiki na jamaa wapendwa wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana na linatuletea sifa sana. Nilikuwa naomba tu na kusisitiza kwamba next year naomba tukutane kwa wingi zaidi na tusisite wala tusishindwe kuwa pamoja katika grupu letu la kumbukizi ili kuweza kuwaenzi wenzetu waliotangulia. Hii ni safari ya watu wote, sio ya hawa tu waliotangulia, hata na sisi tuko nyuma yao. Kwa hiyo mimi napendekeza tujitokeze kwa wingi zaidi next year.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.